E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hii list ambayo imeweza kutolewa ya video za nyimbo za wasanii wa hapa Tanzania ambazo zimetazamwa zaidi YouTube. Namba 10 Tetema ya kwake Rayvanny ina milioni 84. Namba 9 African Beauty ya kwake Diamond ina milioni 86. Namba 8 ni Enjoy ya kwake Jux ina milioni 92. Namba 7 ni Namba 1 ya kwake Rayvanny ina milioni 95. Namba 6 ni Nana ya kwake Diamond Platnumz ina milioni 100. Namba 5 ni Jeje ya kwake Diamond ina milioni 100. Sukari ya kwake Zuchu ni namba 4 ina milioni 103. Namba 3 Kwangaru ya kwake Harmonize ina milioni 116. Namba 2 Inama ya kwake Diamond Platnumz ina milioni 180 na milioni 139. Namba 1 ni Wa ya kwake Diamond Platnumz ina milioni 161. Huyu hapa anasema kwamba wewe sema tu zote ni Diamond Platnumz. Jux yeye ndo kasababisha Harmonize, Rayvanny. Anasema kwamba wewe sema tu zote ni Diamond Platnumz. Jux yeye ndo kasababisha Harmonize, Rayvanny na the same labda Zuchu. Hapa na maana gani hapa? Kusema kwamba Jux yeye ndo kasababisha au alikuwa anamaanisha kwamba juu yeye ndo kasababisha Harmonize, Rayvanny the same. Labda Zuchu na sukari yake. Sijamuelewa huyo. Kwa sababu kwamba yani kila nyimbo iliyofikisha views wengi Diamond kahusika. Anasema kwamba du, shout out sana kwake Biggie. Huyu akaja akasema kwamba hivi wale watu wanaomchukiaga Diamond Platnumz wanawezaje lakini? Imagine top 10 yote yeye yupo anahusika kwa namna moja ama nyingine. Da, huyu akasema kwamba Enjoy imetumia short time pamoja na Sukari. Yeah, of course. Enjoy ya kwake Jux kiukweli imetumia muda mfupi sana kufanya mafanikio makubwa. Huyu akasema kwamba Diamond ni kama maji tu. Huyu akaja akasema da, imebidi nicheke tu. Kwa sababu kwamba nyimbo zote 10 Diamond ni mkono wake. Kwa sababu kwamba ila Diamond kubabake. Huyu akasema kwamba kwa hiyo chati nzima Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema ni nyimbo 8 kahusika hapo. Yaani nyimbo 8 kahusika hapo. Na hizo 10 zote ni under WCB. Na hili jamaa ni dude likubwa. Huyu akaja akasema du, zote mwamba kahusika Simba la Masimba. Huyu akaja akasema so tu Simba, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba where is Yope? Watu wanasema Yope haipo kwa sababu ni ya Innoss'B. Kwa sababu kwamba vipi kuhusu Yope remix? Huyu akasema kwamba Yope vipi wazee? Huyu akaja akasema kuna jina linalo kwamba kuna jina linalo pendelewa sana hapo. Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba yani ukimtoa Jux hao wengine wote ni uzao wa Chibu. Kwa sababu kwamba nyimbo zote 10 Diamond amehusika. Kwa sababu kwamba kwenye kila listi ya ubora Simba hakosi. Kwa sababu kwamba hiyo Enjoy inakuja kupita hizo zote. Yasa kwamba hiyo Enjoy kabla ya mwaka haujaisha lazima kwa ngwaru ikae. Huyu akaja akasema hapo zote zinapita kwenye mikono ya Biggie, halafu kuna watu wanataka kushindana naye. Yasa kwamba Enjoy imepanda sana views kwa muda mfupi. Anasema ndio tunaweza sema ngoma yenye mafanikio makubwa kwa muda mfupi, of course. Hilo halipingiki. Kwa sababu kwamba mbona zote ni za mtu mmoja na watoto wake, wengine wapi? Wengine wako wapi? Ndiye akaja akasema Diamond effect nyimbo zote zake. Anasema kwamba I mean kahusika moja kwa moja. Sasa kwamba ngoma zote Simba yupo, kama hajaimba basi alikuwepo studio na behind the scene. Huyu akaja akasema kwamba kwenye ngoma zote ana Simba anahusika. Hiyo Sukari ni WCB na hiyo namba 1 ni WCB, alafu hizo zilizobakia zote kashirikishwa na ndio ngoma zenye namba nyingi kwa wasanii husika. Huyu akaja akasema most are influenced by Diamond Platnumz except those two. Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba halafu anatokea mtu mmoja amekula zake viazi vya kuchoma na maharage pamoja na mayai ya kuchemsha, anajamba jamba tu. Utasikia Alikiba ndo msanii namba moja wa Bongo Flava. Nyo, Sijui wanakuaga wanawaza nini kichwani watu wa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba yuko nyimbo zote Sukari, yeye ndo alikuwa director number 1 mshauro. Number 1 mshauro au mshauri. Huyu akaja akasema kwamba tukitoa Sukari kote Dangote yupo. Huyu akaja akasema hapo ukiangalia kwa jicho la ndani unakuta Diamond zote hizo Diamond Platnumz zikahusika kwa njia moja ama nyingine. Kati ya zote na za wengine wote, hata hiyo namba 3 hiyo Mondi kahusika kikamilifu. Halikadhalika Enjoy, all in all Diamond Platnumz ni icon. Namba 3 ya kwake Harmonize Konde Boy kwa Ngwaru. Yakaja akasema Kiba mpaka atakavyokufa hatofikisha hapo. Jamani. Yakaja akasema wasanii na uko Wasafi na uko wake. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba yo ye baba King Bamia yuko wapi? Yakaja akasema mikono ya Diamond Platnumz yote hiyo. Kasa kwamba Yope ina milioni 240 plus. Haijafikisha bwana. Ina milioni 238. Lakini ndo hivyo. Ule wimbo ni umeandikwa Innoss'B featuring Diamond Platnumz. Sema tuko kwenye akaunti ya Simba Ramasimba, lakini sio wa kwake Simba Ramasimba. Yeah, sio wa kwake Simba Ramasimba. Hakimiliki zote anazo Innoss'B. Kwa hivyo ni makubaliano tu kwamba bwana wimbo ngoja ukae huku ili uende zaidi. Naona bwana, au labda Innoss'B ndo aliyeomba remix, you never know. Lakini ni makubaliano yao wenyewe, lakini sio wa kwake Simba Ramasimba.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.